Kwa majina naitwa Leornard Myovela. Ninaposema agribusiness maana maanisha ni zile biashara zozote ambazo zinahusika katika mnyororo wa thamani wa kilimo.
Mm.
Kuanzia mazao yanavyopandwa mpaka mazao yanavyokuja kuvunwa au kumfikia mlaji wa mwisho. Kwa maana labda katikati pale kuna watu ambao wanauza pembejeo, ni agribusiness. Kuna watu ambao wanauza na kununua mazao, ni agribusiness.
Mm.
Kwa hiyo ule mnyororo mzima wa thamani ndo tunaita agribusiness management. Sasa hizi Tanzania kitu ambacho pia kinakuja juu sana ni masuala ya agriculture. Cha msingi ninavyohisi labda ni kufanya kilimo cha uhakika, kwa maana ya kwamba anaweza kalima kile kitu kidogo ambacho kukiwa na soko au kusipokuwa na soko yeye anaweza akauza.
Mm.
Wengi sasa hivi tumesoma na kila mwaka graduates wengi sana wanamaliza chuo ambao wengi wana profession tofauti tofauti.
Mm.
Kikweli ni kwamba sio kitu kizuri sana pia muda mwingine kusubiri kazi ile ile ambayo umesomea profession yako. It is not what you know, it is who you know. Kubali kwamba saizi ajira ni za shida. Lakini
Habari na karibu kwenye Swahili Connect. Jina langu ni Judith Isack. Watu wengi tunapofikiria sekta ya kilimo tunaifikiria kwa namna fulani hivi kwamba kuna watu wenye rika ama kipato au hali fulani hivi ya maisha ndio wanaopaswa kukifanya, au wengine wanaweza kukifanya kwa namna fulani. Lakini leo hii tutaenda kwenda kujua hicho kitu vizuri zaidi na kwa undani, kwa sababu tuna mtu ambaye tuko naye hapa katika episode hii ataenda kutufafanulia. Ni imani yangu kuna kitu utakipata, utachukua kutoka katika episode hii. Naomba mniruhusu nikamkaribisha akajitambulishe, lakini kabla sijamkaribisha, tafadhali usisahau ku like, ku share, ku comment na ku subscribe kama bado. Karibu sana.
asante, nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa majina naitwa Leornard Myovela, ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa, Tanzania, lakini kwa sasa nipo Dar es Salaam. Kwa upande mdogo kuhusiana na elimu, nimemaliza degree yangu ya awali katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo nimesoma degree ya awali katika biashara, uchumi wa maliasili pamoja na kilimo. Kwa hiyo nipo hapa leo kuweza kushare vyovyote vile ambavyo ninafahamu kuhusiana na sekta ya kilimo na mambo yote ambayo yanaizunguka hii sekta kuhusiana na pia hata mnyororo wa thamani katika kilimo. Asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Ndio.
Natamani kujua kuhusiana na degree ambayo umeisoma.
Ndio. Sawa, degree yangu ambayo mimi nimesoma ina kama matawi makuu manne, kwa sababu ninasoma uchumi kama uchumi, pia nimesoma maliasili uchumi, lakini pia nimesoma kilimo uchumi, lakini pia nimesoma na biashara vile vile. Kwa hiyo nina mihimili minne kozi ambayo nimeisoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sawa. Kabla hatujaingia kabisa katika kilimo, naomba umesema umezaliwa Iringa and umekulia wapi na maisha yalikuwaje?
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nimezaliwa mkoa wa Iringa katika hospitali ya government pale pale Iringa mjini, na nimekulia pale pale kwa sababu nimesoma shule ya msingi pale pale, nimesoma shule ya sekondari kwa maana middle school pale pale, lakini nilifanikiwa kwenda kusoma shule ya advance kwa maana ya high school mkoa wa Ruvuma, Songea Boys.
Mm. Mm.
Baada ya hapo ndo nikafanikiwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2019 ambapo nimehitimu degree yangu ya awali mwaka 2022.
Mm.
Sawa, na katika upande wa familia nimekuwa katika familia ya Kitanzania kabisa, ambapo sisi nimekuwa katika familia ya wakulima. Mzazi wangu mimi, japokuwa baba ashafariki, lakini baba na mama wote walikuwa ni wakulima na wametupa misingi katika kilimo, sana sana kilimo cha mahindi, ambapo kwa mkoa wa Iringa ni kitu ambacho wakulima wengi wanakifanya, wakazi wa Iringa wengi wanakifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia ni familia ambayo tumezaliwa tuko watu wanne, nina kaka yangu wa kwanza, ni dada yangu wa pili, mimi ni wa tatu, lakini pia na mdogo wangu wa mwisho.
Mm. Mm.
Nashukuru Mungu wote tumefanikiwa kupata elimu. Kwa kaka yangu sasa hivi anasoma PhD Hungary, anasoma PhD katika geology, masuala ya miamba.
Mm.
Lakini dada yangu pia amemaliza uchumi na takwimu Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini mimi pia nimemaliza hiyo degree ya awali katika uchumi wa maliasili na kilimo pamoja na biashara hapa Dar es Salaam.
Mm.
Lakini na mdogo wangu wa mwisho ambaye anasoma social work, haya masuala ya development study, masuala ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii.
Mm.
Yes, kwa hiyo ndio historia fupi kuhusu familia yangu.
And familia yako ni wakulima.
Ndio.
Kuna utofauti gani kati ya kujifunza hii shahada uliosomea chuo na namna ambavyo ya kilimo ambacho kilikuwa kinafanyika nyumbani?
Ndio. Aha, kweli kwa sababu degree ambayo nimechukua mimi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sijasoma general agriculture kama ambavyo wamesoma watu wa SUA, yani Sokoine University of Agriculture.
Mm.
Mimi nimebase katika uchumi kama uchumi wa kilimo. Kwa ina maana kwa upande wangu naweza kusema sijui sana kuhusiana na kilimo kama kilimo chenyewe kilivyo, lakini mimi hapa ninaujua ule uchumi wa kilimo kuhusiana na usambazaji wa mazao kwa maana ya supply, uhitaji wa mazao kwa maana ya demand, price, zile bei za mazao tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinawekwa labda na serikali au watu binafsi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuhusianisha mimi hapa degree ambayo nimesoma na kilimo cha nyumbani ni kutoka labda na experience ambayo nimeipata baada ya kufanya kazi katika kampuni moja Iringa inaitwa One Acre Fund, ambapo kule nimeweza kujifunza vitu vingi ambavyo hata sisi kwenye familia yetu tulikuwa tunavikosea kwa sababu tulikuwa tunafanya kile kilimo ambacho tumekikuta toka kwa mababu zetu, hakuna ambacho tunakuwa tumekiimprove labda cha kuboresha labda kidogo, labda nakuwa labda umetumia labda mbolea au labda na mbegu za kisasa na ambavyo umeboresha, lakini labda kuanzia namna za upanzi, ujue hapa shamba lako linahitaji virutubisho gani, kwa maana labda mbolea aina gani, kiasi gani.
Mm. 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 Mm.
Hivyo vitu ambavyo nimekuja kujifunza baada ya kuwa nimepata experience katika hiyo kampuni ambayo nimefanya. Kwa hiyo ule uhusiano upo, lakini sio sana kwa vile ambavyo nimesoma mimi hapa, lakini kwa sababu mimi nimebase katika uchumi kama uchumi wa kilimo, sio kile kilimo ambacho mtu ambaye amesoma labda agronomy, labda horticulture au labda amesoma general agriculture katika vyuo vikubwa kwa mfano kama SUA.
Mm. Mm. Mm.
Ndio,
Unapozungumzia uchumi wa kilimo, unazungumzia kama ulivyosema hapo, kuna mambo ya price, kuanzia hizo product mpaka kufikisha sokoni na kadhalika.
ndio, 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 ndio. Sawa, sawa, sawa. Ndio,
Mm. Kama utakuwa comfortable, unaweza tukatumia kama mkulima, mfano wa mkulima wa kawaida kama sehemu ya familia yako, kama kilimo tu ambacho walikuwa wanakifanya ambacho naamini Watanzania wengi na wenyewe wanakifanya.
ndio, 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 ndio.
So katika kuhusianisha, hem tupate zile tofauti na namna gani mtu anaweza kuimprove na akakifanya kilimo kama biashara.
Mm. Aha, sawa. Kwa sababu pia degree yangu ambayo nimesoma sio kwamba tu nimesoma tu uchumi wa kilimo, nimesoma na agribusiness management. Ninaposema agribusiness maana maanisha ni zile biashara zozote ambazo zinahusika katika mnyororo wa thamani wa kilimo, kuanzia mazao yanavyopandwa mpaka mazao yanavyokuja kuvunwa au kumfikia nani mlaji wa mwisho.
Mm.
Kwa maana labda katikati pale kuna watu ambao wanauza pembejeo, ni agribusiness. Kuna watu ambao wanauza na kununua mazao, ni agribusiness. Kwa hiyo ule mnyororo mzima wa thamani ndo tunaita agribusiness management. Kwa hiyo pia sio kwamba tu nimesoma tu uchumi, lakini pia nimesoma kuhusiana na masuala hayo ya agribusiness management.
Mm.
Na katika upande wa saizi Tanzania, kitu ambacho pia kinakuja juu sana ni masuala ya agriculture. Japokuwa sio kwamba ni leo, hichi ni kitu cha muda mrefu, zaidi hata 80% ya pato la watu wadogo wadogo wanatokana na pia kwenye kilimo.
Mm.
Kwa ina maana kwamba fursa ambazo zipo ambazo pia natamani niziseme zipo kwenye agriculture.
Mm.
Kwa maana kwamba sio lazima uwe mkulima unaenda shambani unashika jembe ndio uonekane upo kwenye kilimo, kwa sababu kilimo kina mnyororo wa thamani kama ambavyo nimesema, ununuaji, usambazaji, upandaji wa mazao, uuzaji mpaka kuja kumfikia mtu wa mwisho. Kwa ina maana kwamba unaweza kuwa upo Dar es Salaam, unaweza kuwa upo Mwanza, sehemu ambazo pia inaweza kuwa sio favorable kufanya kilimo, lakini unaweza kufanya kilimo kwa namna nyingine tofauti kwa kujihusisha labda na agribusiness sector.
Mm.
Kwa mfano kama saizi kuna sekta na ni binafsi ambazo zinafanya kazi kubwa sana kuwasaidia wakulima kuweza kujiingiza katika nani agribusiness sector.
Mm.
Kwa mfano kama kuna PASS, Private Agricultural Sector Support, inajitahidi sana kukuza uchumi wa kilimo kwa namna ya agribusiness, kwa maana sio kwamba tu watu wanalima, lakini inabidi wajue namna hata ya kusambaza mazao yao, kuya brand,
Mm. Mm. Mm.
sio lazima tu uwe umelima tu mahindi unajua na basi, kwa sababu mahindi kama mahindi yale pale pia na mnyororo wake wa thamani.
Mm.
Kuna unga, kuna watu ambao watatengeneza labda unga wa ngano, sio unga wa mkate, tofauti tofauti.
Mm.
Kwa maana kwamba unaweza kama umelima mahindi ukajua kwamba basi mimi nina mahindi tu, lakini pale unaweza kawa na bidhaa tofauti tofauti ambazo zipo ndani ya mahindi. Kwa maana kwamba sasa hapo inabidi ufahamu kwamba naweza nikafanya hivi na hivi na hivi. Kwa mfano labda unalima alizeti. Alizeti zinaweza zikauzwa katika namna tofauti tofauti, katika namna ya mafuta, katika namna ya mashudu. Kwa hiyo ni zile fursa ambazo zipo, mtu unaweza kusiziona. Unaweza kama umelima tu alizeti umevuna, unazo alizeti ndani, lakini haujui ile thamani ambayo vipo mle ndani.
Mm.
Unaweza ukakamua ile alizeti ukapata mafuta ya alizeti yale ukayauza. Pale mashudu yanabaki, mashudu unaweza ukauzia watu ambao wanafanyaje? Wanafuga mifugo, mfano kama ng'ombe, kama labda ni nguruwe, wanaweza wakavitumia. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo zipo katika sekta ya kilimo ambayo ndio naweza kusema hivyo.
Ya kilimo. Kwa maana hiyo, ndo najaribu kuelewa.
Ndio. Sawa.
Pale tunaposikiaga kwamba kuna 80% ya pato la taifa linatokana na kilimo, haimaanishi kwamba 80% ya Watanzania ni wakulima, kwamba wanaenda shambani kulima, isipokuwa ni 80% ya lile pato linatokana na activities za kilimo, kuanzia bidhaa, products na hivyo vitu vingine, kama nimeelewa sahihi.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ndio, ndio.
Oh.
Lakini kwa kuweka sawa kidogo, sio kwamba ni 80% zote zinatokana na kilimo, ila sekta ya kilimo ndio imeajiri watu wengi kwa zaidi ya 80%.
Mm. Mm. Ah, eh.
Umeona? Ukiachana na kilimo kuna sekta nyingine ambazo zinaajiri ndio watu wengi na zina thamani kubwa sana, kwa mfano kama sekta ya madini, sekta ya utalii, ambapo kule watalii ambao wanakuja kutembelea mbuga zetu za ndani, labda national parks na vitu vingine vingine, wanaweza kuwa wanalipa pesa ambazo kidogo zinaongeza pato la taifa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kwamba tu ni kilimo ndio 80%, hapana.
Mm. Mm.
Lakini katika hizi 80% naongelea kilimo ambavyo kimewaajiri watu. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa watu ambao wanafanya kilimo nyanda za juu kusini, Iringa, Mbeya, Songwe na mikoa mingine mingine ambao wanafanya kilimo, wengi ni wakulima wadogo wadogo.
Mm. Mm.
Kwa wakulima wakubwa wapo ambao wana ekari 15, wana ekari mpaka 1000 huko ambao wanalima, lakini pia kuna wale wakulima wadogo wadogo ambao sasa wao wakiunganishwa wengi sasa ndio unasikia kwamba Tanzania tuna janga la njaa kwa sababu ya wakulima wadogo wadogo.
Mm. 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 Wadogo wadogo.
Kwa hiyo ina maana kwamba ule mjumuiko wa wale wakulima wadogo wadogo wale ndio ambao unaifanya Tanzania basi isiwe na janga la njaa au labda upungufu wa chakula.
Mm.
Kama unavyosikia sasa hizi kuna kwa mfano kama nchi jirani za Kenya wanakuja Tanzania kununua mahindi kwetu. Ina maana kwamba sisi uhitaji wa chakula upo.
Mm.
Ndio maana pia hata kuna hizi maghala ya taifa kwa ajili ya uhifadhi wa hizi nafaka yapo kwa ajili ya kutunza kile chakula, kwa sababu ndio sio kwamba ambacho chochote kinatengenezwa kinakidhi mahitaji, hapana, lakini kwa asilimia fulani inaweza kuyakidhi mahitaji ya Watanzania.
Mm. Mm.
Sawa.
Na tunapozungumzia fursa ambazo zipo kwa kijana katika sekta ya kilimo, unamaanisha nini?
Ndio. Ndio. Aha, fursa kama ambavyo nimesema, ninaposema sekta ya kilimo simaanishi kwamba lazima uwe mkulima.
Mm. Mm.
Sawa, kuna vitu vingi na sekta ya kilimo sema siku hizi kidogo imegawanywa, lakini tunaweza kusema kwamba kilimo na ufugaji.
Mm.
Mnyororo wa thamani ambao upo katika kilimo na mnyororo wa thamani ambao upo katika ufugaji ndio ambazo fursa naziongezea. Yaani ndani ya kile, yani ukichimba kilimo ndani kuna vitu gani?
Mm.
Ndio hapo nasema kwamba kuna mazao tofauti tofauti ambayo unaweza kaa nalima, mazao ya biashara na kuna mazao ya chakula. Katika mazao ya biashara kuna zile biashara ndogo ndogo ambazo zinapatikana mle ndani ambazo mtu ukizijua unaweza kuzifanya, sio lazima hata uwe mkulima.
Mm.
Ina maana kwa mfano nimejifunza labda mtandaoni YouTube, nimeingia nakuta mtu anasema kwamba anafundisha watu namna ya kufuga kuku wa kisasa au kuku wa kienyeji.
Mm. Mm.
Umeona? Sio kitu ambacho uende nani darasani labda chuo ukasome miaka 3 miaka 4 kufuga kuku, hapana. Ni kitu ambacho unaweza kufundisha ndani ya wiki moja.
Mm.
Kwa sasa zile pale ndio nasema zile fursa ndogo ndogo. Kwa mfano kama kuna watu wengine, sio lazima uwe unalima mahindi. Kuna pia kuna kilimo cha mboga mboga na matunda.
Mm.
Unaweza kuwa unalima matunda, unaweza kuwa unalima mboga mboga, mchicha, labda si figiri, si mnafu na zingine zingine ambazo zile pale unapokuwa unaziuza, unapokuwa unazilima, maana yake unapata soko, kwa sababu vile kwa tunasema kwamba zile ni katika moja ya vitu ambavyo mwanadamu anavihitaji ni chakula.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maana mfululizo mzima wa chakula unahusianisha haya mazao yote ya biashara, mazao ya kilimo pamoja na hizi mboga mboga.
Mm.
Kwa hiyo maana kwamba zile fursa ambazo zipo ndani ya kilimo ndio kama hizo hapo.
Mm.
Unaweza kawa unasambaza pembejeo, unaweza kawa unauza mbolea, kwa maana hawa mawakala labda ni mbolea za ruzuku, sababu kuna watu ambao sio wakulima lakini wanauza maduka makubwa sana ambayo yanawasaidia wakulima kusambaza pembejeo, labda zile yale mabomba ya kupigia dawa, labda naweza sema ni mbegu za kisasa ambazo siku hizi zinatengenezwa kwa ajili ya kufanyaje kumnufaisha mkulima apate mazao mengi.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao pia wanauza mbolea, kuna watu ambao wanauza vile vifaa, matrekta, au sio wakulima lakini wanasaidia kupush like business sector ili mkulima yule mdogo kabisa wa mwisho aweze kunufaika na vile vitu ambavyo anavihitaji ili kuweza kufanikisha hilo swala zima la kilimo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio, ndio.
Kwa maana hiyo, mfano tunapoongea, kwa maana hiyo unasema kwamba mtu yoyote ana uwezo kuingilia katika ile kwa namna gani ya kuweza kupushi ile sekta ya kilimo.
Mm. Mm. Ndio, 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 ndio.
So tukiachilia hiyo, tukija mfano kwenye upande wa, maana pia unajumuisha na soko na kadhalika.
Mm. Ndio, ndio.
Mfano tukija katika upande wa soko, mimi sio mkulima, lakini naposema nataka ni deal labda niwe napata tu vitu vya sokoni, au labda kama ni mkulima nifanyeje ili kulifikia soko langu?
Mm. Ndio. Ndio. Kulifikia soko.
Yeah.
Sawa, ni sahihi kwa sababu moja ya changamoto pia kubwa ni kwamba wakulima wanalima mazao lakini wanakuwa wanakosa masoko.
Mm.
Ndio maana kama nilivyosema mara ya mwisho hapa kuna wakati ilifika wa nani watu kutoka Kenya wanapita na magari moja kwa moja mpaka kwa mkulima shambani ndio kununua mazao kule kwake. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna namna ambavyo inabidi pia wakulima waelezwe kwamba ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanyaje waka market au wakatafuta masoko ya nini ya mazao yao.
Mm. Mm. Mm.
Kuna niseme kwamba kuna strategy au mikakati ambayo pia serikali inaweza ikaifanya kujaribu labda kujenga yale masoko.
Mm.
Inaweza kajenga tu soko afu pia ikawa Taarifu wakulima kwamba hii itakuwa ni sehemu special nyinyi kuuza mazao yenu. Kwa mfano kama sehemu ambazo kuna miji mikubwa, anaweza kujengwa soko moja ambalo labda bidhaa kutoka mikoa tofauti tofauti zinafika pale, ili wakulima wanakuwa wanapata fursa kwamba mimi naweza nikapeleka nani bidhaa zangu pale, naweza nikafanyaje lakini pia muda mwingine mkulima kama wewe unaweza kupata soko pia kwa namna pia mwenyewe ufuatiliaji wako, yani mkulima kama mkulima bidii yake.
Mm.
Na najua ndio wengi bado elimu haijawafikia, lakini pia ni jitihada za kuweza kuangalia kwamba naweza nikalima kitu gani ambacho sasa kinahitajika, labda kwa mfano naweza nikalima kitu gani ambacho naweza nikakiuza sehemu fulani ambacho huko ndo kwenye kutafuta masoko.
Mm.
Lakini japokuwa siku hizi pia zipo sekta ambazo zinawasaidia wakulima ku market au kuya brand na kuyatafutia masoko yale mazao ambayo wakulima wanafanyaje wanakuwa wanayauza.
Mm.
Ndio maana hata kwa mfano kama kwa saizi kuna wakati nilisikia kwamba serikali pia imemkataza mkulima kuuza mazao sehemu nyingine tofauti, inabidi iuzie ghala la taifa. Kwa maana kwamba ghala la taifa zitakuwa inanunua mazao moja kwa moja kwa wakulima, afu inafanyaje, inakuwa inahifadhi kwenye zile ghala zake.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo ni mojawapo ya njia ambayo serikali inamsaidia mkulima kuweza kufanya market au kuyafanyia masoko yale mazao ambayo anakuwa anazalisha mkulima.
Mm.
Ndio naweza nikasema kitu kama hicho.
Mm. And what is your comment kwenye ile situation ambapo unakuta kuna zao fulani, let's say soko limetafutwa nje, and inakuja, niliona kwenye mbaazi kama sikosei, kilimo cha mbaazi, watu walilima wakitarajia kwamba kutakuwa na soko labda na mazao mengine, lakini ikafika ule mwisho wa siku lile soko ambalo lilikuwa linatarajiwa likawa halipo kutokana na sababu za hapa na pale, and ikapelekea mbaazi kushuka hadi shilingi mia na kitu kama sikosei, ikawa inauzwa kilo moja ya mbaazi sijui mia na kitu, ambapo ni hasara kwa mkulima.
Ndio.
What is your comment kwenye hili?
Naweza nikasema kwa sababu hiyo, naweza nikasema kama ni nadharia ya kiuchumi, kwa maana ya kwamba bidhaa zozote za kilimo ile gharama yake huwa haitabiriki moja kwa moja kwamba itakuwa constant ni 2500 2500, huwa zinabadilika badilika kulingana hata na hali ya hewa, kulingana hata kwa mfano kama nikisema kwa mfano kwa hali ya hewa, kwa mfano labda kuna imetokea labda gharama za uzalishaji wa mbaazi zimekuwa ni nyingi sana.
Mm. Ah. Mm.
Ina maana pia hata mkulima mwenyewe atategemea kwamba ile bidhaa ya mbaazi aiuze kwa bei ya juu ili kuweza kuzifidia zile gharama ambazo imeingia kuzalisha.
Mm.
Au labda pia kwa mfano, muda mwingine kushuka kwa kitu kwa thamani inategemea pia ni kwamba kile kitu kimekuwa kingi sana sokoni.
Mm.
Kwa sababu sasa hakuna sasa mtu wa kumuuzia, inabidi mtu ushushe bei.
Mm. Mm.
Inawezekana labda kwa mfano kama kwenye huu upande wa mbaazi, wakulima mbaazi waliona kwamba kuna fursa kwenye kilimo mbaazi. Kwa mfano kama saizi ambavyo watu wengi wanafanya kilimo cha nani cha hii tunasema vanilla.
Mm. Mm.
Wanalima watu wengi vanilla, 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 vanilla. Itafika muda fulani ndio saizi inaweza kuwa na bei nzuri, lakini ikifika sasa imefika sokoni zimejaa tu vanilla. Maanake sasa bei inabidi ishuke ili zile ziweze kunani.
Mm.
Kwa sababu utamwambia mtu mimi nauza labda nauza kilo moja ya vanilla labda tuseme labda milioni 1. Mwingine anasema milioni 1. Sasa zipo nyingi. Kwa maana bei lazima itashuka kutokana na kwamba ndio.
Mm. Kuna mmoja atashusha itakuwa 900,000, mwingine atashusha 8.
Ili uweze kuuza, sababu kama zikishakuwa nyingi, maanake ni kwamba watu huwa wanachukua fursa sehemu ambapo kuna scarcity au kuna uhaba. Kwa mfano kama mimi hapa ninajua kwamba labda mkoa fulani una upungufu wa uhitaji labda wa mbaazi. Nikaenda kule mimi mara ya kwanza, nikaweka labda nikasema tu kwamba kilo moja tu ya mbaazi nikasema 70,000.
Mm.
Kwa kuwa najua kule watu wana uhitaji lazima watanunua.
Mm.
Lakini zile mbaazi zikisha kuwa nyingi mimi siwezi nikauza 70,000. Kwa sababu utakuwa kuna ushindani na wale watu ambao nauza nao.
Mm.
Kwa hiyo lazima price itashuka. Hiyo ndio maana hata hivyo hiyo nani ya mbaazi itakuwa imeshuka. Sio kwamba soko limefanyaje, lakini ni mabadiliko ya bei za mazao huwa hazipo constant siku zote. Huwa zinabadilika kutokana hata na gharama za uendeshaji na nini, pia hata hali ya hewa, pia hata naweza nikasema kitu kama hicho hapo.
Mm. Mm. Sasa kwa yule mkulima ambaye ili ndo anakuwa amelifesi sasa.
Ndio.
Sasa kuna namna gani wakati analima bidhaa fulani au zao fulani, wakati analima, kuna namna gani anaweza akachukua tahadhari ya jambo hili, aidha kwa namna gani ajipunguzie athari kwamba ikitokea kwamba hii bidhaa ikawa nyingi, ikapatikana sana sokoni, gharama zake zikashuka, bei yake ikashuka, nikaiuza kwa bei ya hasara, afanyeje ili itakapotokea jambo kama hilo asiweze kuwa miongoni mwa ambao watapata hasara sana?
Mm. Mm. Mhm, sawa.
Mm.
Cha msingi ninavyohisi labda ni kufanya kilimo cha uhakika, kwa maana ya kwamba anaweza kalima kile kitu kidogo ambacho kukiwa na soko au kusipokuwa na soko yeye anaweza akauza.
Mm.
Kwa maana kwanza nina experience kwamba hicho kitu pia hata mkoani Iringa kwenye kilimo cha nyanya.
Mm.
Kuna wakati kilimo cha nyanya kilikuwa yani nyanya zilikuwa zinahitajika kwa kiasi kubwa sana, kiasi kwamba hata unakuta lile tenga moja linauzwa kwa gharama kubwa sana, ambapo sasa mtu anaona kwamba hii tayari ni fursa, basi ngoja niende nikafanyaje nikalime nyanya.
Mm. Nikalime.
Lakini anakuwa hana ufahamu kwamba hizi huwa zinafanyaje zinashuka bei, kwa sababu bei za mazao Huwa hazipo moja kwa moja constant. Kwa unakuta labda alikuwa amelima ekari moja ya nyanya, ameona inamtoa, basi ameenda kulima ekari 5.
Mm. Mm.
Anategemea kwamba akija kirudi itamtoa vile vile, lakini kumbe sio. Unakuta mwisho wa siku, na pia kitu kingine ubaya kuhusiana na mazao, sio kama product nyingine, labda niseme sabuni imewekwa dukani, inaweza kukata miaka miwili kwa vile vile.
Eh.
Lakini nyanya ikishakaa siku 3 au mpaka siku 4 inaharibika. Kwa maana kwamba yeye anakuja kupata hasara. Sasa zile gharama za uendeshaji ambazo amezitumia kulima nyanya hizo ekari 4 nzima ili kuweza kuuza apate fedha kama ambavyo alipata kwenye ekari moja, inakuwa ni hasara.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tu alime kilimo ambacho, kwa sababu huwezi ukajua, analima kile kilimo cha uhakika kwamba analima kiasi fulani, bei zikiwa nzuri, bei zikiwa mbaya, haitaniathiri mimi sana, kwamba sitabakiza kitu, kwamba vitu naweza nikaviuza.
Mm. Mm.
Ndio naweza nikasema kitu kama hicho hapo.
Mm. Kuna hii concept ya kwamba kitu fulani kinapokuwa kipo kingi, especially kwenye zile bidhaa ambazo zinaweza kukaa muda mrefu, kwamba wakulima huwa wanaficha.
Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Kwamba wanaficha ili baadaye kile kitu kama ikitokea labda mlipuko wa bei kama hivyo, ili baadaye ile bei itakapokaa, itakaporudi katika kiasi fulani au itakapotokea uhaba wa ile bidhaa, yeye ndo anakuja anaipandisha. Kuna ukweli kwenye hilo? Na hali ikoje hapo?
Ni kweli kabisa, kwa sababu kama ambavyo nimesema, unapokuwa unafanya kilimo kuna muda unaingia gharama kubwa sana za uendeshaji.
Mm.
Kwa maana ukuta labda umekodi shamba, kulilima, kulipa vibarua, kununua mwenyewe mbolea, kupalilia, kupiga dawa.
Mm.
Yaani process nzima ukuta umetumia hata zaidi ya milioni 1, ambapo labda unategemea kilo moja ya mahindi, labda nasema kwa mfano, niuze 2500, alafu kuja soko unakuja ni 1000.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kama wewe ndio unakuwa unaonaje? Kwa hiyo mimi hata kama nikiuza sitaweza kuzirudisha zile gharama zangu. Ndio maana mtu anaweza akasema kwamba anazihifadhi yale mahindi, anaficha tu ndani.
Mm.
Ndio kitu ambacho wengi pia wanakifanya.
Mm.
Analima kilimo chake kikubwa na labda na mazao mengi ya kutosha, na hifadhi kwenye ghala lake kama ghala lake. Akiona sasa bei la gunia labda limeshafika 100,000 kutoka 70,000, ndo anaanza kuuza.
Mm. Mm.
Hiyo yote anafanya kwa sababu sio kwamba hataki kuwasaidia watu kwamba chakula kiwepo, lakini anaangalia pia mwenyewe maslahi yake.
Mm.
Nimetumia gharama kubwa za uendeshaji, nikisema nilipe niuze kwa hii gharama sitaweza, yaani nitajifilisha mimi mwenyewe na sitaweza hata biashara yangu inaweza ikafa.
Yeah.
Ndio maana kitu kama hicho kinakuwa kinatokea.
Lakini hamna hasara ya kufanya hivyo.
Hasara lazima itakuwepo ikitokea labda kwa mfano kuna uhitaji sana wa mazao.
Mm.
Kwa mfano naweza nikatoka kwenye sekta ya kilimo nikaja kwenye sekta ya nini, kwenye sekta labda ya nishati.
Mm. Mm.
Nafikiri mwezi huu mmoja uliopita Tabora kulikuwa kuna shida kubwa sana nani ya petroli, upatikanaji wa petroli.
Mm.
Na kuna kituo kimoja cha GBP kilifungiwa kwa sababu alikuwa amefanyaje, amefungia petroli asiuze mpaka bei zifike juu, kwa sababu hata yeye mwenyewe ananunua gharama kubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba anapokuwa anafungia, maanake wale bodaboda ambao labda bodaboda waendesha magari wanakosa ile fursa ya kuchukua yale mafuta, ambapo hata gharama za uendeshaji kwao zinakuwa ni kubwa, wanakosa mafuta, wanashindwa kufanya biashara ambazo wanashindwa kuwalipa hata kufanyaje familia zao kuziendesha. Lakini sio hivyo tu, kuna watu ambao wanategemea zile nishati ya petroli kusafisha mizigo mpaka kwenda nje ya nchi. Kwa maana pia inasimama kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia vile vile kipato cha nchi kubwa pia kinasimama kwa sababu ya kitu kimoja. Kwa hiyo hata kuja kwenye upande wa kilimo, kwa mfano kama mimi hapa ni mkulima mkubwa, labda niseme wa tumbaku, labda ni mkulima mkubwa wa nini wa mazao ya mahindi. Nimelima mazao makubwa mahindi, nimeingia gharama kubwa, lakini nataka niifiche yale mahindi mpaka itakapopanda bei. Kama watu wanahitaji chakula huko ndani, inakuwaje?
Mm.
Ndio maana kuta pia hata muda mwingine kuna mfumuko wa bei za unga. Kuna kipindi kwa unaona bei nani kilo moja unga shilingi 1000.
Yeah.
Lakini kuna wakati imefika mpaka 2800, 2500.
Yeah, kabisa ya.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vinahusika. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna athari, hakuna kitu ambacho hakina athari. Kwa hiyo athari itakuja kumwathiri yule mtu wa mwisho ambaye anategemea ule unga au labda ule mkate.
Mm.
Umeona vitu kama hivyo hapo nikasema. Kwa hiyo athari lazima ziwepo.
Mm. Unahisi hiyo ni sababu pia inayopelekea labda kupanda kwa bidhaa dukani? Labda kuna ile concept ya kwamba ukiona bidhaa zimepanda sana ujue ndo mkulima anafaidika.
Mm.
Ina ukweli kwamba ukiona labda badala ya kununua maharage sijui kiasi gani unanunua hata labda 3,000, 4,000 kilo moja.
Mm. Mm.
Ukiona unga badala ya kununua kilo moja 1,000 unanunua 2,800, ndio kwamba wakati huo hiyo bei imepanda, ujue ndo muda huo mkulima ananufaika. Ni kuna ukweli au hiyo hali inasababishwaga na nini?
Ndio. Naweza nikasema kwamba kuna uhalisia, kwa sababu kama unavyoona kwamba ndiyo bei labda ya unga ilikuwa ni shilingi 2000, imekuja kuuzwa shilingi 5000.
Mm.
Mpaka kupanda kwa hizi bei, maana yake kwamba yeye yule mkulima labda ndo ambaye anauza hayo mazao yake kwa shilingi 5000, inabidi apewe shilingi 5000 ili amkabidhi mtu ambaye yale mazao yake. Unaweza kusema ndio yeye pale anaingia anapata faida, lakini anapata faida ndio, lakini kuna kiasi kikubwa ambacho yeye anakijua ambacho amekiingia katika uzalishaji. Kwa mfano labda ni kiwanda ambacho labda kinafanya uchakataji wa unga, uchakataji wa maziwa ili kupata, uchakataji wa mahindi ili kupata unga.
Mm. Mm.
Yeye kuna gharama kubwa ambazo anaziendesha, packaging, kubrand, kutafuta soko.
Mm.
Kwa maana kwamba hata Hata gharama za nani, gharama ya unga inapokuja kuwa kubwa, sio kwamba yeye mwenyewe anafaidika, ila kwa sababu soko, kuna kitu kwenye uchumi tunasema kwamba bidhaa, yani zile gharama za bidhaa, kuna kitu tunasema kwamba invisible hand. Invisible hand inamaanisha kwamba kuna muda fulani hakuna mtu ambaye anasema kwamba bwana bei ya mahindi itakuwa fulani, ila ule uhitaji na usambazaji ndio ambao unapanga bei kwamba bwana, kutokana na kwa sasa mahindi yako mengi hivi, basi tu bei bado tuuze hata kwa shilingi 1000 ili kwa sababu yameshakuwa mengi sana. Lakini kutokana kwa sasa mahindi hayapo mengi, kwa maana watu wanahitaji sana, basi bei inabidi ipande tu moja kwa moja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanyika tu automatic, lazima tu bei ipande hapa, lazima tu bei isuke.
Mm.
Sawa, ndio.
Mm. Unahisi kuna makosa ambayo mkulima mwenyewe anayafanya, tuanzie katika soko, anapokuwa sokoni katika kuuza zao lake, kuna makosa ambayo anayafanya na hapaswi kuyafanya, au asipoyafanya anaweza akapiga hatua kubwa zaidi?
Ndio. Makosa kwenye upande wa masoko, naweza nikasema kwamba cha kwanza pia mkulima inabidi afahamu bidhaa ambayo anailima anataka iuze, anamuuzia mtu gani na kuna uhitaji hicho kitu. Lazima ajue kwamba ile demand kuna uhitaji. Kitu kingine pia hata marketing ambavyo nasema, muda mwingine lazima kitu chako ili kikue lazima ukitangaze. Unakitangaza katika namna vipi? Ndio kama hivyo mkulima anaweza akawa anatafuta watu ambao wanataka wanunue mazao fulani, anakuwa na zile connection ambazo anajua kabisa ninalima kitu fulani na wateja 1 2 3. Kwa hiyo hataweza kufeli. Lakini mkulima anapokuwa analima kitu labda kwa muda huu hapa hakina soko, au labda soko lake ni dogo, lakini pia hana wale watu maalum, wateja wake wa baadaye ambao wametengeneza ambao watakuja kununua. Ndio maana ukuta muda mwingine mkulima analalamika kwamba soko la mahindi labda kwa sasa halipo au halipo. Lakini muda mwingine anaweza kaa yeye mwenyewe hajatia jitihada kuhangaika labda kwa watu wengine, labda makampuni makubwa ambao unajua kabisa haya makampuni yanahitaji mkaa nini, yanahitaji mahindi ili kuweza kuchakata unga. Kwa hiyo muda mwingine ni yeye mwenyewe mkulima inabidi tu ule uhamasishaji, anabidi atafute soko, atafute soko namna gani, pia kutafuta zile fursa ambazo zipo. Yeye mwenyewe ahangaike kwamba sehemu gani naweza nikauza mahindi, lakini pia ndivyo atengeneze wateja wake wa baadaye kwamba anakuwa analima lakini ana uhakika kwamba naweza nikamuuzia mtu 1 2 3 kwa sababu hawa wanahitaji labda mahindi kwa ajili ya 1 2 3. Naweza nikasema kitu kama hicho.
Mm. Na mkulima anaweza akawa anatenda makosa gani kwenye upande wa kilimo sasa wakati wa kulima?
Sawa. Kwenye kilimo nafikiri bado kuna swala la elimu, kwa maana kwamba wakulima wengi katika labda nyanda za juu kusini au labda kaskazini, wengi wanalima kile kilimo ambacho bado wamekirithi kutoka kwa mababu. Nakuta kuna mkulima mwingine anaona labda msimu huu hapa mvua inaweza isinyeshe kubwa, basi ngoja niweke mbegu 6 za mahindi kwenye shimo moja, akiamini kwamba kama zikifa tatu basi tatu zinaweza zikafanyaje.
Mm.
Lakini pia sio elimu bora ya kufanyaje kupata mazao ya kutosha, kwa maana kwamba bado elimu hawana.
Zika.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba wanaweza kaa hawajui mahitaji ya mashamba yao. Nikisema mahitaji nazungumza kwa mfano labda afya ya udongo.
Mm.
Pia mkuta mtu, yani mkulima bado anazidi kulima zao lile lile mfululizo.
Mm.
Inabidi abadilishe mazao. Kwa mfano kama mwaka huu umelima mahindi, mwaka ujao unalima alizeti. Lengo kubwa la kufanya hivi ni kuweza kuirutubisha ardhi, kwa sababu kwamba tunaamini kwamba kuna baadhi ya mazao ambayo ukiyalima yanaweza kuacha rutuba kwenye udongo.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa maana kwamba ukilima mahindi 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 mahindi, ila ardhi inafanyaje? Inachoka. Kwa hiyo inabidi sasa unaiamsha vipi ile ardhi? Unabadilisha zao, labda unalima zao jingine.
Mm.
Kitu kingine unaweza kumwaga samadi, hii mbolea inatokana na wanyama. Lakini kwingine unaweza kumwaga chokaa. Hizi ni njia zote tatu za kuweza kurutubisha ardhi ya nini, ya udongo. Pia kitu kingine ni kwamba wakulima wanaweza kawa wanalima, lakini pia wanaweza kawa hawafahamu soil health ya hiyo sehemu. Nikisema soil health namaanisha afya ya udongo. Udongo wa pale una mahitaji gani? Inawezekana kwamba shamba fulani linahitaji labda mbolea labda mfuko mmoja wa kilo 50 labda wa keni au labda wa urea, lakini yeye kuta ameweka kilo 30. Na hiyo vyote vinaweza vikafanywa kutokana na soil test. Nikisema soil test inamaanisha kuna vile vipimo vya kitaalamu ambavyo vinafanyika kwa ajili ya kupima mahitaji ya hilo shamba. Labda uweke mbolea kiasi gani na ya aina gani kulingana na uhitaji wa udongo. Lakini pia utumie mbolea, utumie mbegu ya aina gani kulingana pia na hapo. Kwa sababu kuna mbegu ambazo unaweza labda ukapanda lakini kwa muda labda haivumilii ukame, lakini umelima sehemu ambayo kuna ukame. Kwa lazima itashindwa kutoka. Au labda umelima zile mbegu ambazo zinavumilia ukame sana, wewe umeenda kulima kwenye maji. Lakini mazingira yake yenyewe imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kustahimili maeneo ambayo yana ukame. Kwa hiyo pia ni kweli hiyo nayo pia ni elimu ambayo inabidi wakulima wapate.
Hiyo ni shida pia.
Hichi kitu nimejifunza nilipokuwa nafanya kazi huko Aneka Fund, kwa sababu mkulima ndio analima lakini hajui mahitaji ya shamba lake ni kitu gani. Umeona? Na hajui labda kwa mfano nibadilishe mazao kwa maana crop rotation, nisilime tu zao lile lile.
Umeona? Kwa maana pia kitu kingine labda ili niweze kurutubisha ardhi ya udongo inabidi nimwage samadi. Nije nilitindue shamba ili changanyikane ile samadi na udongo. Pale inafanya kurudisha ile afya ya udongo. Kwa maana kwamba kuna utumiaji huu wa mbolea siku hizi umekuwa ni mwingi sana. Sio kitu kibaya, lakini pia ni kibaya pia kwa wakati mwingine, kwa sababu zile mbolea zinaacha kemikali kwenye udongo. Kwa zile kemikali zinapokuwa nyingi sana zinadhoofisha ile rutuba halisi ya udongo. Kwa hiyo lengo saba la mkulima kuja kumwaga chokaa, kwa sababu chokaa yenyewe inafanya kazi moja kwenda kurutubisha ardhi ya udongo, kwa sababu chokaa ni base, na nikisema hizi mbolea zinakuwa ni acid. Kuna kitu tunasema neutralization. Kwa maana kwamba unapokuja kutumia chokaa kwenye shamba ambalo limeshatumiwa nani sana, lina asidi nyingi sana, inasaidia kurutubisha ile afya ya udongo. Kwa hiyo pia muda mwingine unakuta mkulima hafahamu labda ni namna gani ambavyo anaweza akarutubisha ile afya ya udongo wa shamba lake. Kwa hiyo pia ni elimu ambayo mkulima inabidi apewe ili kuweza kufanyaje. Japo hizo elimu zinatolewa, lakini sio bure kwa serikali kutaka labda kwa mfano kupimia afya yako ya udongo inabidi kidogo ulipie, kwa sababu wanatumia muda, wanatumia vifaa ambavyo pia hata wao wanachukua muda wao kuweza kufuata mpaka shambani kwako kupimia hizo afya ya udongo na kukupa majibu kwamba mkulima fulani, shamba lako linahitaji mbolea kiasi fulani, tumia mbolea aina, mbegu ya aina fulani, labda ili uweze kurutubisha udongo unaweza kumwaga chokaa au unaweza chokaa ya kilimo na maisha, sio chokaa ya nyumbani, chokaa ya kilimo. Pia unaweza kumwaga samadi, iwe ya kuku, iwe ya nguruwe, iwe ya ng'ombe, iwe ya mbuzi, ambayo ni samadi tu ile ya kawaida. Pia inaweza kufanyaje kukusaidia kurutubisha udongo, au unaweza kubadilisha zao. Kwa mfano kama mwaka huu umelima mahindi, basi mwaka ujao lima hata viazi, lima hata nyanya. Unakuwa upungukiwi chochote, lakini unakuwa unasaidia ile ule udongo wako kwenye ile shamba uweze kustahimili hata kulima mazao yanayofuatia. Ndio nakusema hivyo.
Kwa kusema hivyo unafanya nafunguka kwenye vitu vingi sana kuhusiana na kilimo.
Ndio. Ndio.
Lakini nakumbuka wakati, kama sikosei, wakati tukiwa tunasoma, nadhani ni elimu ya sekondari O level.
Ndio. Ndio sekondari.
Yeah. Nadhani wakati unajifunza jiografia, sijui kama shule ya msingi hii elimu ipo. Kuna ile namna, kuna zile elimu tu hata tukiwa wadogo vile na tukiwa wakulima, kuna zile namna tunafundishwa namna ya kupima udongo.
Ndio. Ndio.
Kama kuna zile basics fulani hivi kwamba udongo wa rangi fulani una sifa ya aina fulani na fulani, udongo labda ambao ni tifutifu au sijui kichanga sijui una sifa.
Ndio, sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Je, hakuna namna ambapo kama let's say mkulima huyu hajaweza au kabla hata mkulima yule hajaja kupimiwa, kuingia gharama kupimiwa, hakuna elimu ambazo zinatolewa?
Kiukweli, kutokana na uzoefu wangu mimi huko, kuna baadhi ya makampuni ambayo ni binafsi huwa yanafanya hizo kazi, yanakuja kwa wakulima, na ile pale sio tu elimu ya kukupa, kwa sababu wewe kuweza kujua mahitaji ya udongo wako ni mpaka upimwe, kwa sababu huwezi mimi nisiwe nikajua tu moja kwa moja, kwa sababu unapopima afya ya udongo unaweza ukajua kabisa udongo ni labda ni kichanga, labda ni mfinyanzi. Kwa hiyo lazima utafahamu. Kwa hiyo elimu ambayo labda inabidi wapewe wakulima ni labda elimu ile ambayo inabidi wafanyaje, waweze, yani namna gani ambavyo wanaweza wakafanya kuweza kurutubisha udongo, lakini kuweza kuyajua mahitaji ya udongo kikweli hapo lazima vipimo vya kisayansi vifanyike, hiyo soil test. Lazima wataalamu kabisa ambao wamesomea kilimo na sayansi ya udongo waje hiyo sehemu wapime udongo na wakushauri bwana, 1 2 3. Kwa yale masomo yetu ambayo tumefundishwa labda jiografia, labda ukiona udongo ambao unapitisha sana maji labda ni moja. Ile pale inakuwa ni nadharia, yaani ni kama 5% katika 100% ambayo mkulima inabidi aifahamu. Lakini pia kama ambavyo nafahamu wakulima wengi vijijini bado hawajafanyaje, hawajasoma. Kwa hiyo hata kipindi hicho wao ambao wamefundishwa elimu ya udongo kwa kiasi kidogo, kama unavyosema, unakuta wengi hawakuwepo, hawakusoma, ndio wala hawafanyi kilimo, au hata hawakusoma.
Na wala hawafanyi kilimo.
Maana ukuta wengi wameishia tu hata darasani kwenye hajaenda, anajua tu kuzungumza lakini kuandika hawezi. Kwa hiyo ile elimu sio lazima apewe ile elimu, lakini cha msingi sana ambacho labda nahamasisha kwenye kila labda kata, kwenye kila labda serikali za mitaa kuna maafisa kilimo, wale ndio inabidi wafanye kazi kubwa kuwashauri, kuwapa. Najua wanafanya hivyo, kuwashauri wakulima wafanye 1 2 3. Na masuala ya afya za udongo pia inabidi waelimishwe wakulima, kwa maana wengi hata nilivyokuwa nimeenda huko kijijini wanakuwa wanatamani sana kujua, natamani nijue hiyo afya ya udongo inahusiana na nini, itanisaidia mimi kitu gani. Kwa hiyo wakiweza kufahamu hivyo, hata ule mwamko wa kufanya kilimo, kwa sababu anajua kabisa nafanya kilimo cha uhakika, situpi mbolea bure wala situpi mbegu zangu bure, lakini nafanya kutokana nimeshauriwa na wataalamu 1 2 3.
Na anakuwa na uhakika kwa atakifanya kwa amani zote.
Mm. Kabisa ndio maana ya kufanyia hilo zoezi la soil test. Maanake wataalamu wanakuja wanakupa mrejesho kwamba moja, mbili, tatu.
Mm. Mm.
Shamba lako inabidi utumie mbolea aina fulani kwenye kupanda, mbolea fulani kwenye kukuzia, labda shamba hili hapa kidogo linaonekana litakunufaisha wewe kama ukilima nyanya, labda sio mahindi. Kwa hivyo ni vipimo vyote ambavyo wataalamu wa sayansi ya udongo ambao wanaweza wakakushauri wewe.
Mm.
Kwa hiyo wewe vile ambavyo umeshauri unakuja unavifanyia kazi.
Kazi.
Kwa hiyo ndio maana sasa tunasema sana kilimo chenye tija.
Mm.
Ndio.
Kwa kilimo chenye tija ni kujua unachokifanya, kwa nini unakifanya katika shamba lako na kwa
Mm. Ndio, kwa usahihi na vile vinakuletea manufaa. Ndio, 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 ndio.
kabisa. Sawa. Sasa katika hicho cho wa mtu wanavyokuwa wakulima wanalima nini, kwa experience yako uliopita, tumeona ni vitu gani ambavyo wanakosea.
Mm. Mm.
Kuna vitu ambavyo wanavifanya kile kilimo cha zamani kabisa, wanafanya vitu fulani kwa usahihi, ambapo katika hichi kilimo cha kisasa kuna vitu kinakosa.
Ndio. Mm. Mhm, okay.
Mm.
Kwa labda nikisema kwamba kwa vitu ambavyo nimeviona wakulima wanavikosea, kwa maana kwamba wanafuata zile zile tamaduni labda za mababu ambavyo walikuwa wanalima.
Mm. Mm.
Ni kwamba kwa mfano namna za upanzi, labda mimi nimefanya nina experience labda kwenye kilimo cha mazao ya alizeti pamoja na mahindi. Unakuta labda mkulima ana shamba la ekari moja, lakini unakuta namna ambavyo amepanda lile shamba, labda anapotupia mbegu za mahindi, badala ya kuweka mbegu moja au mbegu mbili, kuta ameweka mbegu sita.
Mm.
Tayari huo ni ukosefu wa elimu.
Mm. Mm.
Ina maana kwamba hizo mbegu sita haziwezi zikafanyaje, haziwezi zikasema kwamba zote ziweze kuota kwa wakati mmoja, lazima kutakuwa kuna ushindani, nyingine zitazongwa.
Mm.
Kwa maana kwamba inabidi mkulima awe na ule ufahamu kwamba inabidi niweke mbolea, inabidi niweke mbegu moja ya mahindi.
Mm. Mm.
Umeona, nitaifukia. Baada ya muda fulani mmea ukishachomoza, nitakuja nitaweka mbolea fulani ya mahindi kiasi fulani, nitaifukia.
Mm.
Baada hapo atakuja kukuzia labda mbolea aina fulani. Pia hata zile nafasi za umbali, kuta mtu mmoja labda mmea mmoja mahindi upo hapa, mwingine labda upo huku. Kuna mimea hapa mingi ambayo imekosekana ambayo ingemsaidia yeye apate mapato mengi zaidi kwenye mazao, kwa maana kwamba angevuna mengi.
Mm. Mm.
Lakini kwa kuwa hana hiyo elimu, basi anaacha anakuta nafasi kubwa, kuta shamba ambalo kwa ekari moja labda ilibidi limpe magunia 15, kwa ndio kumpa magunia 5.
Mm.
Kwa sababu kwamba kuna zile principles za kilimo ambazo yeye hajashauriwa au labda hajazifuata, ambazo amechukua tu kule kwa mababu zetu.
Mm.
Kwa ni vitu ambavyo pia wakulima pia nime experience huko, wengi hawana hiyo elimu, ambao wanafanya ndio ni wachache na wanajitahidi.
Mm. Mm.
Lakini pia kitu kingine pia hata palizi, nikisema palizi kwa maana ya weeding, ile kutoa ile kupalilia, pia ni elimu ambayo inabidi iendelee kuwepo, kwa sababu kadri shamba ambavyo linazidi kuwa safi ndio mimea inastawi vizuri.
Kupalilia. Mm.
Pia ina maana kwamba hata vile unapokuja kuweka mbolea inabidi pia ile mbolea unavyoweka iweze kurutubisha kweli ule mmea, kwa maana ya kwamba labda umeweka mimea mitatu kwenye shina moja la mahindi afu umeweka mbolea. Sasa niambie, hiyo mbolea kidogo ambayo umeiweka inagawanyikaje kwenye mimea mitatu? Kwa hiyo ni bora unalima, unaweka mmea mmoja unawekea mbolea kwamba yote iende pale pale ili mmea uweze kuwa strong, kuliko kuwa na mimea mitatu ambayo umeweka mbolea kidogo afu yote ikawa imedhoofika, inapata kidogo kidogo bila kutoshelezwa.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo lazima pia hiyo elimu pia iendelee kutolewa. Sawa, ndio.
Mm. Katika hivyo vitu ambavyo wakulima wanafanya kwa kukosea, kuna vingine ambavyo wanafanya kwa usahihi.
Ni kweli vipo ambavyo wanafanya kwa usahihi. Kwa mfano kama kufuatilia ule mfululizo wa palizi, labda nitafanya palizi ya kwanza, nitafanya palizi ya pili, labda kingine ambacho wanakifuatilia vizuri, wana ule mwamko kwa kutumia mbegu bora za kisasa na kutumia mbolea.
Mm. Mm.
Japokuwa pia muda mwingine sio kitu kizuri sana kutumia mbegu za kisasa, kwa maana ya kwamba uhalisia ulipo katika mbegu za kisasa ni kwamba unapozidi kutumia mbegu za kisasa unafanya zile mbegu za kienyeji zipotee, ambazo ndo za kwetu sisi, ambazo zile sasa pale ndo huwa zina unga mzuri, unga mzito na chakula chake unakuwa ni kizuri.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wengi ambao wanatumia kilimo wanatumia mbegu za kisasa wanafanya kilimo cha biashara. Analima labda mbegu fulani ambazo akizilima zinampa mazao mengi aende akayauze, sio kwa ajili ya kulima, sio kwa ajili ya kula nyumbani. Lakini kwa ambaye anakula nyumbani pia anatumia zile mbegu za kisasa za kienyeji ambazo zile pale zinakuwa ni imara, ni nzuri, pia hata chakula chake pia kinakuwa kizuri, lakini anakuwa anafuatilia pia zile principles za kilimo kwamba nilime kwa namna gani, niweke mbolea, vitu kama hivyo hapo.
Mm.
Kwa hiyo utumiaji pia wa mbolea za kisasa pia una athari kwenye mashamba.
Mm.
Utumiaji pia wa mbegu za kisasa pia unafanya zipotee zile mbegu zetu za tamaduni ambazo ni za kienyeji.
Mm.
Ndio, ndio.
Mm. Nimependa hapo kwamba kuna kitu pia ambacho wanakifanya kwa usahihi.
Ndio. Ndio.
Naomba nikuulize swali moja, sijui litakuwaje.
Mm.
Tunasikiaga Tanzania haina chakula.
Kuna misemo especially wakati kunakuwa na mfumuko wa bei. Kuna sikia chakula hamna, hatuna chakula, nchi ina njaa, ghala la taifa halina chakula and things kama hivyo. Una comment gani kwenye concept kama hizo?
Sawa, kwa kusema kwamba Tanzania haina chakula, kiukweli sidhani kama hiyo ni nadharia ya ukweli kwa sasa hivi, kwa wakati huu tuliopo.
Mm.
Labda kwa ile miaka ya 1970 kweli janga la njaa ishawahi kutokea, labda 84 nafikiri ishawahi kutokea pia, wakati ule wakati wa vita ya Idi Amin pia na rais wetu nani Mwalimu Nyerere kwa wakati huo, yeye kwa wakati ule pale.
Ah, yeah. Mm. Mm. Mwalimu Nyerere. Mm.
Lakini kwa saizi watu wengi wanafanya kilimo na watu wengi saizi wanafanya kilimo kikubwa, wanafanya tija, wanafanya watu agribusiness, wanafanya kilimo biashara. Kwa kusema kwamba chakula kwamba hakipo, sidhani kama ni sahihi.
Mm.
Kipo, lakini inaweza kaa hakitoshelezi. Kwa maana kwamba uhitaji labda wa mazao ya mahindi Tanzania ni mkubwa kuliko ule kile ambacho kinakuwa supplied katika soko na ambacho wanakisupply wakulima kwenda kwenye masoko.
Mm. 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 Mm.
Lakini chakula kipo, sema tu ni ule mwamko mkubwa ambao, kwa sababu kama ukisema chakula hakitoshi, mbona Tanzania inauza mazao mengine nje?
Mm.
Mbona wengine wakuja Tanzania kununua mazao, kwa nini hayatoshi? Kwa hiyo maana chakula bado kipo, lakini labda tu niseme kwamba hakitoshelezi kwa kiasi kikubwa sana, lakini kipo.
Mm. Na kinakuwa ni aina fulani ya chakula, aina fulani ya zao.
Kwa ukweli ndiyo, kuna baadhi ya mazao, kwa mfano kama labda unavyosema labda mazao ya mchele, mazao ya mahindi, mazao ya maharagwe, watu wengi sana wanayalima.
Mm.
Sio rahisi sana kukuta kwamba yana ule upungufu, kwa sababu wengi ukienda Morogoro, ukienda Iringa, ukienda Mbeya, ukienda Rukwa, ukienda Sumbawanga, hii mikoa yote ya kusini, wengi sana wanalima kilimo cha mahindi, tena kilimo kizuri kabisa.
Mm.
Kwa hiyo yale mazao bado yako mengi. Labda tuseme kuna mazao labda ya biashara tunaweza kaa na upungufu kwa sababu wanaolima ni wachache.
Mm.
Kwa mfano kama unavyosema swala la pamba.
Mm. Mm.
Pamba ukiangalia tu kaskazini, Mwanza, Shinyanga. Lakini sio kwamba pamba inalimwa Iringa, hapana. Lakini Shinyanga mahindi yanalimwa.
Mm.
Kwa ina maana kwamba mahindi ndio mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vyakula vile ambavyo ni kweli viko vingi, lakini kuna ambavyo vipo katika upungufu. Sana sana mazao ya biashara.
Mm.
Ndio.
Mm.
Mm.
And nataka tugusie, tumeshagusia upande wa mazao na napenda tugusie kijana wa kawaida kabisa ana fursa gani ambazo anaweza akazifanya kwenye kilimo pasi na kwenda shambani.
Sawa. Mm. Ndio. Mm.
Kama uweke msisitizo tena hapo kwamba hata kama unaweza usilime, usiende kujihusisha katika kulima kabisa, usiende shambani, lakini ni kwa namna gani na wewe unaweza akanufaika na fursa ya kilimo.
Mm. Aha, sawa. Kama ambavyo nimesema kwenye kilimo pia kuna ule mnyororo wake wa thamani, kwamba sio lazima tu mtu uwe mkulima ili uweze kunufaika na kilimo au uweze kuingia kwenye kilimo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza akasema kwamba kuna zile fursa ambazo kijana anaweza akazichukua kwenye kilimo. Kwa mfano kama siku hizi kuna watu ambao naweza nikawatolea mfano, sijajua kama bado wanaendelea kufanya. Kwa mfano kama kina Mr.
Mm.
Kuku. Ni watu ambao waliinvest katika ufugaji wa kuku.
Mm.
Maana kwa ile pale ni fursa ambayo amechukua katika kilimo, japo katika upande wa ufugaji.
Mm.
Kwa hiyo sio lazima mimi niwe nimelima shambani ili niweze kuingia katika kilimo.
Mm. Mm.
Naweza nikafuga kuku wa kienyeji, wa kisasa, nikauza maziwa, nikauza mazao ya mayai, nikauza nyama, nikauza mbolea ambayo inatokana katika hiyo. Tayari ni biashara ambayo mimi sijaingia kwenye kilimo moja kwa moja. Ile mbolea ya kuku au labda ile mbolea ya ng'ombe ambayo labda mimi nafuga ng'ombe nyumbani, naweza nikamuuzia mtu ambaye analima mazao ya mahindi akaitumia shambani kwake. Na watu ndio vijijini wengi wanafanya hivyo.
Mm.
Tayari hapo ameshaingia kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo.
Mm.
Amemwezesha mkulima wa mahindi kuweza kupata mbolea kwa sababu ile pale sio gharama kubwa kama mbolea za dukani.
Mm.
Na akaweza akafanyaje?
Mm.
Na yeye akapata pesa, na pia wakati huo mkulima wa mazao mahindi akaweza kanufaika. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vipo, sio lazima tu uende ukalime. Unaweza kaa kwa mfano ni kama middleman, unaweza kwenda sehemu fulani ambao wakulima wanalima mazao fulani, ukaenda ukanunua katika farm price, farm gate price, ile bei kabisa ya shambani, ukanunua kwa mkulima, ukaja ukaziprocess bidhaa zako vizuri, ukaja ukaziuza hata nje kutafuta masoko.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana kabisa ukafanya kitu kama hicho hapo.
Kabisa.
Kabisa kinawezekana. Kwa hiyo ina maana kwamba sio lazima mimi niwe mkulima, nalima ndo nasambaza nauza. Hapana. Kwa sababu wakulima nao wengi wanalima wanauzia watu wenyewe wapate pesa. Kwa wale wale ambao wanauziwa nao ndo wanafanyia sasa uchakataji, labda atengeneze unga, kuna ambao wananunua labda niseme kitu gani?
Mm. Mm.
Ambao wananunua mahindi kuchakata apate unga. Kuna ambao labda wananunua ngano kuchakata, labda atengeneze mikate.
Mm. Mpunga,
Mpunga atengeneze mchele.
ngano, mchele, ngano.
Ndio. Kwa maana kuna vile vitu ambavyo vipo katikati hapa ndani ambavyo vinahusika katika kuanzia usambazaji, upandaji wa mazao yameshavunwa pale shambani.
Mm.
Kuna zile value chain ambazo zinapatikana pale katikati. Kuna mazao tofauti tofauti. Ukilima mahindi sio kama ni mahindi tu yenyewe.
Kuna mpaka ile bidhaa ya mwisho kabisa. Kwa labda ambao labda wamelima ngano, anataka kutengeneza mkate, anataka kutengeneza keki, anataka kutengeneza chocolate. Kwa zile zote zile pale ni fursa ambazo mtu anaweza kanunua mazao kwa mkulima shambani, akaja akajifunza kutengeneza bidhaa kama cake na vitu vingine vingine ambavyo akaja akaviuza. Tayari ameshamsaidia mkulima, lakini mwenyewe pia ameshafanya agribusiness kwa wakati huo muda huo.
Kwa hiyo bidhaa za vyakula, mfano wapikaji keki, wauza chakula, wale wote wanakuwa wanahesabika katika sekta ya kilimo kama sehemu ya ajira katika zile 80%.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ni kweli, ni kweli. Ehe. Kabisa. Ndio nasema kwamba katika zile asilimia wote wanakuwa wameajiriwa. Sio lazima niwe mkulima ndio niwe ameajiriwa. Kuna wale watu ambao wapo katikati wanauza pembejeo za kilimo, wapo katika sekta hii. Nao wanavyouza pale wanapata chochote cha kuweza kuendesha maisha yao. Kwa wapo ndani na wamesha support kilimo. Wapo ambao wananunua unga, ambao wananunua mahindi kwa wakulima ili waweze kuendesha migahawa yao. Tayari wamesha support na ni sekta ya kilimo, na hiyo tunasema kwamba ndio kilimo biashara, wameshanunua kwao.
Sekta ya kilimo.
Lakini pia kwa sababu kuna mahoteli ambapo labda anahitaji kuku 1000 kwa siku watengeneze, wanaweza kununua kwa wafugaji wadogo wadogo wa kuku labda hapa hapa na hapa. Tayari wameshaingia katika sekta ya ufugaji na kilimo kwa wakati huo, ambao wao ambao wanauza hizo kuku wanapata kipato, na pia huyu ambaye ananunua hizo kuku katika hoteli zake pia anatengeneza brand kubwa ya hoteli yake. Kwa hiyo sio lazima ulime kabisa kwa mkono, ni ile umeingia katika sehemu yote ambayo unaweza kununua kitu kwenye kilimo ukakibadilisha kwa bidhaa nyingine ukakipeleka sokoni. Ndio, ndio.
Natamani ukazie hapo uliposema kwamba mtu anaweza asilime ila akatoka akaenda kwa wakulima akanunua bidhaa hadi anaweza hadi akazipaki vizuri na kuzisafirisha nje.
Ndio. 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 Inawezekana kwa sababu kiuhalisia, kwa mfano mpaka saizi sijajua kama watu wanaofahamu kuna kitu kinaitwa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Hii ni chemba ya wafanyabiashara na watu hususan kwenye kilimo. Wanafanya kitu kikubwa sana katika kusaidia wale wakulima wadogo wadogo ambao wanalima labda mazao kama ufuta, wanalima korosho ile pale, kwa sababu hii yani kazi kubwa sana sana hii TCCIA au Chamber of Commerce kwa Tanzania imepewa kibali cha kuweza kuruhusu zile bidhaa kuweza kwenda nje. Kwa maana kwamba mkulima akiwa na shida yoyote anaweza akafanya consultation na watu wa Chamber of Commerce kwamba bwana, mimi na mazao fulani fulani fulani. Kuna kampuni nyingi sana hapa Dar es Salaam huwa zinahusika sana na clearing and forwarding. Na muda mwingine kusaidia kusambaza hizi bidhaa korosho, ufuta, yani mazao yote ya kilimo ambayo labda mtu anataka atafute soko nje. Kwa sababu kuta mfano kama India, labda China wanahitaji sana mkubwa wa mazao kama mfano kama ufuta. Sasa ufuta na Tanzania mkulima anaweza akalima, lakini sema ndio hivyo shida kupata ile soko. Yeye anaweza akatafuta watu kama hao, bwana, mimi labda nina kilo kadhaa za ufuta natamani niziuze nje. Kuna makampuni mengi sana ambayo yapo Dar es Salaam yanawatembelea wakulima huko na nini kuweza kununua, kuweza kuziuza nje. Kwa hiyo maana kwamba uhitaji wa labda hayo mazao sio Tanzania tu, kuna nchi nyingi ambazo zina uhitaji mkubwa sana umeona, kwa ajili ya kuzitumia kuweza kufanya biashara zao, labda kuendesha viwanda vyao na vitu vingine kama hivyo.
Nchi nyingi.
Ndio, ndio.
And naomba tugusie kidogo kwenye kama itawezekana tugusie kwenye kilimo na ufugaji.
Ndio. Ndio.
And ni namna gani kijana wa kawaida tu labda ana fedha kiasi kadhaa au hata ana fedha kidogo anaweza akanunua ile bidhaa kule kwa wakulima and akaenda kuiuza, lakini anaiongezeaje thamani?
Ndio. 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 Aha.
Kuongezea thamani bidhaa za kilimo.
Mhm.
Let's say nahisi labda kuanzia packaging, namna gani sijui na vitu kama hivyo, ni vitu gani kama vya kuzingatia katika kuiongezea thamani?
Mhm. Sawa. Sawa sawa. Sawa. Mhm. Kweli wanavyoongelea kuhusu kuongezea thamani ni kile kitendo ambacho labda mtu fulani amenunua zao fulani labda kwa mkulima. Katika lile lile zao anatengeneza thamani nyingine mpya ambayo anaweza akanufaika yeye kama yeye, mbali tuna lile zao kabisa. Kwa mfano labda umeenda kununua labda tuseme ngano kwa mkulima. Umeona, unanunua zile ngano, lakini wewe labda unataka uziuze nje. Unaweza ukafanya packaging. Labda ukakalia bwana kiasi labda cha kilogramu 1 nitakipaka katika mfuko, nikabrand jina la kampuni yangu, nikaweka namba yangu ya simu, nikafanya vingine vingine, unaweza ukaisafisha nje. Inaweza ikauzwa vizuri kabisa hapo umeshafanya nini, nasema packaging. Kiapi kitu kingine kuongezea thamani ile ile ngano unaweza ukatengenezea mikate, ukaoka mikate, ukaoka keki, ukaoka chocolate na vitu vingine vingine ambavyo sasa hapo ni kitu kile kile kwamba ni ngano, lakini imetengeneza bidhaa zaidi ya nne tofauti tofauti ambazo mtu unaweza kunufaika nazo. Kwa hiyo kuongeza thamani maana yake ni kwamba ni kama hivyo kwenye upande labda ni mahindi, unaweza ukalima mahindi, umeenda kununua labda kwa mkulima mahindi ukanunua, Hifadhi kwenye ghala lako, ukayakausha vizuri, ukawa na kiwanda chako cha kuchakata mazao ya mahindi, ukachakata vizuri, ukapata unga wako mzuri kabisa safi, ukaupaki vizuri na ukaubrand jina lako, unasafirisha. Tayari hapo umeshaingia katika agribusiness sector. Wakati huo umeshaongeza thamani kutoka kwenye mahindi kuja kwa kwenye unga. Kwa hiyo ndio fursa ambazo pia zipo katikati ya mazao haya ya chakula sana sana. Ndio.
And kabla tujamaliza, naomba kuuliza, kuna kitu ambacho unatamani kukisema sijakiuliza? Place ambayo unahisi unataka kututouch ambapo hatuja touch kabisa kuhusiana na hii sekta.
Ni kweli kitu ambacho nataka niwahimize Watanzania wenzangu ni kwamba wengi sasa hivi tumesoma na kila mwaka graduates wengi sana wanamaliza chuo ambao wengi wana profession tofauti tofauti. Kikweli ni kwamba sio kitu kizuri sana pia muda mwingine kusubiri kazi ile ile ambayo umesomea profession yako, kwa sababu inaweza kukuchukua muda mrefu. Ndio maana siku hizi kuna fursa za kujiajiri. Kujiajiri ni kazi ndio sana, sio kitu kirahisi, lakini kama mtu ukishatia labda nia, umeamua, unaweza ukafanya. Kwa maana kwamba ukisema kwamba nisubiri mimi nimesoma civil engineering, nasubiri nije nipate kazi ya civil engineering, inaweza kuchukua muda mrefu. Kwa sababu siku hizi kama unavyofahamu, naongea tu uhalisia, siku hizi kuna connection. Kama hauna mtu ambaye unamjua, inakuwa sio kitu kirahisi pia kufikia malengo yako. Wanasema kwamba it is not what you know, it is who you know. Nani ambaye unamfahamu ambaye anaweza akakupush beyond kile ambacho unakifahamu. Umeona? Kwa unaweza kawa ni civil, ndio maana siku hizi kuna watu ni ma civil engineering lakini ana biashara zake ambazo anazifanya. Baada ya kuona civil engineering kwa sasa bado sijapata kitu kibocho naweza nikifanya nikakifanya. Kuna zile program au zile nani course ambazo mtu unasoma unaweza ukaajiri moja kwa moja. Watu wanasoma artist, creative arts, anaweza kaajiri mwenyewe kuchora picha zake anaziuza. Watu wamesoma architecture, ana design majengo, anaweza, lakini kuna zile ambazo lazima wewe uitumie ile nani baada ya kuwa umeshaajiriwa sehemu fulani. Kwa zile ndio ambazo wengi zinatufanya tuendelee kuwa katika mitaa, lakini unaweza ukachukua fursa, unaweza ukajiingiza katika sehemu yoyote ambayo unaweza ukafanya kitu chochote kile wakati riziki yako unasubiri itakuja kuangukia, kwa sababu huwezi ukajua lini. Mimi labda nimesoma uchumi leo, nasubiri labda nije niajiriwe kabisa moja kwa moja serikalini. Sasa nikajua hiyo bahati itakuwa lini. Na pengine labda sijapangiwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwa labda mchumi, labda nikuja kupangiwa labda nije kuwa mfanyabiashara mkubwa huko. Kwa maana kwamba muda mwingine unakubali kwamba saa hizi ajira ni za shida, lakini nitakuwa nifanyaje niweze kuendesha maisha yangu. Sasa ndio kuna kuweza kuomba kazi, unaweza ukapata, pia kila mtu ana bahati yake kulingana pia hata na uwezo. Niko na kitu nakiamini kwamba kuna kitu tunasema kwamba uwezo ni mali katika dunia sasa hizi. Kama haupo talented, labda sema kwamba haupo smart darasani, kama sio mbunifu, fursa nyingi zinaweza zikakupita. Ukiangalia watu wengi ambao wamefanikiwa kwa asilimia kubwa ambao wamepita katika huu mnyororo wa elimu, kama sio alikuwa vizuri darasani, kama sio ana kipawa chochote au kipaji ambacho amejaliwa, kama labda inaweza hata ni mpira, uchoraji, music na vitu vingine vingine, na vitu ambavyo vinaweza vikakutoa mtu. Na sio lazima kipaji lazima ufanyaje eti moja kwa moja lazima niwe nimezaliwa nacho. Kuna vipaji ambazo unaweza ukajitengenezea mwenyewe kadri ambavyo unaweza kuwa. Mwisho wa siku ni kule kuweza tu kupunguza ule ukali wa maisha, sababu sio lazima nisubiri kile kitu ambacho nimekisomea. Lakini kwa kitu kingine pia labda niongelee labda kwenye upande sana wa kilimo. Ni wahamasishe tu wa Tanzania wenzangu kwamba kilimo pia bado kina ajira nyingi sana sana, na nawahamasisha watu wengi wafanye kilimo. Sio lazima uwe Dar es Salaam mpaka ufanye kilimo. Unaweza kuwa uko sehemu yoyote pia ukafanya Dar es Salaam, unaweza kufanya kilimo. Sio lazima uwe mkoani ndio ufanye tu kilimo peke yake. Unaweza kuwa uko Dar es Salaam, unaweza kuwa na miradi yako midogo midogo, unaweza kuwa unafuga kuku. Ni vile vitu ambavyo zinakupatia zile pesa ndogo ndogo, unavyoanza mdogo mdogo hivyo taratibu taratibu, mwisho wa siku unakuja kutengeneza brand kubwa. Kwa hiyo ni unavyokuwa umepata fursa yoyote ile, ichukue na uifanyie kazi. Cha mwisho sana ambacho napenda kukisema ni kuhusiana na connection. Kitu ambacho pia watu wengi wanaweza kuwa wamefanikiwa au wameweza kufikia malengo yao ni kutengeneza network na kujuana na watu wengi wengi ambao wanaweza kawa wana thamani kubwa katika minyororo ya maisha yao. Kwa maana kwamba tujifunze kuchangamana na watu wapya, tujifunze kuwatembelea watu wengine wapya ambao wanafikiri tofauti, wanafanya vitu vya kitofauti ambao wanaweza kuwa na faida kwetu. Zile connection, na pia uende ukaonyeshe uwezo kwamba mimi najua 1 2 3. Mwisho wa siku ikitokea labda nafasi fulani fulani, lazima atakuconsult bwana, na shida mtu kama wewe hapa. Kwa hiyo kama hauna connection, hauchanganyi na watu, haujui nani anafanya kitu fulani, inawezekana pia ni zile opportunities unaweza ukazikosa. Kwa hiyo tujifunze kutengeneza network. Sehemu yoyote ile mkutana na mtu fulani anaongea kuhusu kitu fulani, unaweza mka exchange numbers, mkajuana kwamba mimi nafanya kitu fulani, hata kujuliana hali. Mwisho wa siku mnatengeneza ile connection nzuri. Mwisho wa siku inaweza kama nipata mimi kitu Najua kabisa Judith yupo, kwa nini nisimpe hii fursa? Najua kabisa anaweza hichi kitu. Umeona? Kwa muda mwingine pia tutengeneze connection, tujifunze kujua kwamba ukiwa na uwezo pia ni opportunity na ni mali kubwa sana, lakini pia tusikate tamaa, kitu kama hicho naweza nikasema.
Kweli na connection naona ndio ilofanya hata mimi na wewe tukaweza kufanya hii episode ya leo.
Of course, of course, of course, of course.
Yeah. Ni namna gani tumeweza kujiexpose zaidi? Kama usingekuja kwenye ile event na mimi nisingeenda, ina maana tusingeonana.
Ni kweli, ni kweli. Tusingeweza kuonana.
Okay.
Ndio.
Sasa wakati tunaenda kumalizia, inawezekana kuna kijana ameangalia hii akahamasika sana tu.
Ndio. Ndio.
Okay, anajiuliza aanzie wapi?
Ndio.
Tayari ameona fursa zilizopo and anataka pa kuanzia.
Ndio.
Lakini pia wakati anafikiria pa kuanzia, kuna vitu ambavyo anatakiwa asikurupuke, kwa sababu unapoona tu kitu unapoenda kuadapt kuna things za kuconsider.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama hutojali, naomba zigusie pia.
Sawa. Naweza kusema kwa upande wa kuthubutu, nawahamasisha watu waweze kuthubutu, kwa sababu kila mtu ana imani kwamba ana kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu amempa kwa ajili ya kuja kujitofautisha na watu wengine pia. Kwa hiyo inaweza pia mtu muda mwingine anakosa pa kuanzia.
Kweli.
Unaweza ukatafuta watu ambao unafikiri wapo kwenye ile ile channel ambayo unataka uelekee. Kwa mfano labda mimi hapa nataka nifanye sana kilimo cha labda cha matikiti, labda nataka nifanye kilimo cha kitu fulani. Unaweza ukaomba msaada. Watu unasema kwamba siku hizi watu ni rahisi sana kukupa service kuliko kukupa pesa. Yaani ukienda kumuomba tu huduma yoyote ile, ili tu anakuelekeza, yuko available.
Yeah.
Lakini kuja kwenye upande wa fedha inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kuna taasisi kubwa kama Malembo Farm ambao hapa Dar es Salaam wanaweza wanafanya kilimo, wanafanya agribusiness, wanafanya kilimo cha labda cha mboga mboga. Kama labda una passionate ya kutaka labda kufanya hicho kilimo, tafuta wale watu ambao unafikiri wanafanya kile kitu ambacho uko interested nacho. Kwa mfano kama nilivyo nataka nilime labda kilimo cha matunda, nani ambaye analima matunda anipe guidance, labda inabidi moja mbili tatu, fanya moja mbili tatu, kwa kulingana kwamba yeye tayari ana experience kwenye hicho kitu. Kwa maana kwamba cha kwanza ni kutafuta watu sahihi wa kukucoach au wale mentorship ambao wanaweza kukushauri moja mbili tatu. Kitu kingine ni kujikubali kwamba huna labda kwa huo muda ambao unaanza. Ni kujikubali kwamba huna, lakini kuna wakati mambo yanaweza yakakaa sawa. Kwa hiyo lazima uwe na ile nafsi ya kwamba lazima nianze, lakini naanzia wapi? Tafuta wale watu sahihi. Ukishapata mtu ambaye atakuconnect, ambaye ataongea vingi kuhusu kile kitu ambacho uko interested nacho, mwanzo ndio ambao unaanza kutengeneza. Labda atakwambia, unataka labda ulime matikiti, nataka lime Morogoro. Labda ekari moja, na mzee wangu fulani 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 anafanya moja mbili tatu, anaweza kukusaidia kupata ekari moja kwa kuanzia. Kwa hiyo lazima uwe angalau na mtu. Japokuwa ndio wapo ambao wanaanza wenyewe kama wenyewe. Naamka asubuhi na nafikia kwamba wewe nikatafuta shamba Morogoro, naenda nafuatilia kila kitu kinawezekana. Lakini pia kwa njia rahisi, muda mwingine sio kitu sio hautaki kuwa proud sana tu kuhangaika sana, kati pia unaweza kutumia watu ambao wana uzoefu wa kukusaidia afu mambo yakawa. Kwa sababu shangaa ukahangaika mwenyewe ukatumia gharama nyingi, lakini kama ungemtafuta mtu ambaye bwana kaka mimi na shida moja mbili tatu, unaweza ukanipa ABC, anakusaidia moja mbili tatu. Unakuwa umesha cover cost nyingi ambazo ilibidi uziingie. Kwa hiyo naweza nikasema kitu kama hicho.
Hakuna tuzo ya mtesekaji bora. Hakuna anayepata tuzo kwamba huyu aliteseka sana.
Kweli.
Muhimu ni ufanye. Je, ni rahisi? Expectations.
Ni kweli kwenye upande wa urahisi na ugumu wa kitu pia inabidi mtu anapoanza kitu pia akubali kwamba watu wengi kweli tuna kitu kinaitwa tunakuwa tuna expect sana, tunategemea sana. Tujifunze kuto kutegemea sana, lakini tutarajie. Kwa sababu unapokuwa unategemea sana, maana unakuwa umeweka full moja kwa moja kwamba lazima kila kitu nikipate. Lakini ikitokea tofauti unakuwa disappointed. Unaweza labda ulikuwa na passionate ya kwanza kufanya kitu fulani, lakini umekuwa disappointed, basi unaacha kabisa. Lakini bora unakuwa unafanya kwamba ikitokea imefeli niko vile vile, ikitokea nimefaulu thanks God. Kwa hiyo unakuwa unaenda namna hiyo. Naweza nikasema kitu kama hicho. Ndio, ndio.
Asante. Kiukweli imekuwa nzuri sana, imekuwa kitu kizuri sana tumeweza kufanya kipindi hichi, umeweza kufika, and ninaamini kwamba katika vyote hivi basi mtazamaji anayetutazama na kutusikiliza kuna kitu kikubwa sana atakuwa amepata.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kuna vitu vingi atakuwa amepata, na kama hajapata vingi basi hata kimoja tu atakuwa amekipata kutoka kwako.
Ni sahihi. Ndio. Ni sahihi kabisa.
Kama mtu atatamani kuendelea kuwasiliana na wewe, kujua ili kama sehemu ya, kama ulivyosema, service ni rahisi kuliko kuomba hela, akataka kujua hizo service zaidi, akataka kujua namna gani anaweza akaianza safari yake au akaiendeleza na kadhalika, anakupataje?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. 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 Ndio, sawa. Lakini pia kwa kitu kingine naweza labda nikashauri, kuna vijana ambao labda wanaweza kuwa wana idea bunifu, mawazo ambayo yana ubunifu ndani yake, lakini wanashindwa labda kufika sehemu, Tofauti tofauti. Kuna programs tofauti tofauti ambazo zipo saa hizi zinaweza kuwainua vijana kuweza kuyafikia malengo yao au labda ile ubunifu wao.
Mm.
Kwa hiyo ni wao tu kuweza kujiengage ama kujihusianisha na zile sehemu ambazo wanafikiri kwamba, yani find the right partner, mtafute yule mtu sahihi ambao unaweza ukaongea naye kuhusu kitu ambacho uko interested nacho.
Mm. Wow. Mm. Mm.
Lakini kwa mimi kama mimi naweza nikataja tu namba yangu ya Halotel kwa mtu yote ambaye anataka tutashare experience.
And kabla hujahitaji hiyo namba ya Halotel, naomba utuambie ni tuzo gani ambayo ulifanikiwa kushinda.
Ndio. Ndio. Ah, sawa.
Mm.
Mimi wakati niko mwaka wa pili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina kila mwaka huwa kinaandaa bajeti kwa ajili ya kuboresha na kuinua vipaji, ubunifu na ujasiriamali wa wanafunzi wake katika chuo.
Mm.
Huwa inaalika wanafunzi wote wa undergraduate na postgraduate kuweza kutengeneza mawazo bunifu ambayo yataweza kuimpact jamii, yatatatua tatizo fulani na wakati huo wanaweza katengeneza ajira.
Oh.
Kwa hiyo wakati niko mwaka wa pili ni tulifanikiwa kushiriki haya mashindano, na mashindano hayo yalikuwa na process tofauti tofauti.
Mm.
Unaandika kwanza zile business idea, yale mawazo bunifu ambayo unayo, unapeleka UDEC.
Mm.
UDEC ni University of Dar es Salaam Entrepreneurship Center.
Mm.
Ni kituo cha uvumbuzi katika chuo cha Dar es Salaam, ambapo hapo wana screen au wanazifanyia ule mchujo mara ya kwanza, wanachuja zile ambazo idea bunifu zipo, mnapita kwenye nani, mnachagulia mara ya kwanza, mnaenda mnazipresent, mnakuja mnachagulia mara ya pili kwenye tuseme semi final, niseme mnaenda mnapresent, baadaye kuja zinatoka timu ambazo zitakwenda finali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi nilikuwa niko kwa rafiki yangu, tulifanikiwa kuweza kuja na wazo moja ambalo lilikuwa linahusika na utengenezaji wa juisi ya mua ambayo inakuja na ladha tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba inaweza kuwa juisi ya mua yenye ladha ya karoti, yenye ladha ya passion, yenye ladha ya chungwa, yenye ladha ya pera.
Wow. Kweli?
Umeona? Hii ni kwamba kutengeneza juisi ya mua yenye ladha ya pera, lakini sio kwamba pera yenye juisi ya mua.
Ah, yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwa wakati huo, lakini pia kitu kingine ambacho tulikuwa tunakifanya katika ubunifu wetu ni kwamba tulikuwa tunataka tuje tu package zile bidhaa zetu.
Mm.
Tuzi package kwa maana ya kwamba ukiangalia watu ambao wanatumia juisi ya mua mtaani hususan hapa Dar es Salaam, wanatakiwa you have to get it fresh. Yani vile vile ambavyo yani umekamuliwa unainywa hapo hapo, kwa sababu ikikaa muda mrefu inaharibika.
Yeah. Mm.
Kwa sisi lazima tuipack, na huwezi ukaipack kama kabisa itaharibika. Lazima basi utafute namna ambayo unaweza kufanya ili kuweza kuipreserve.
Mm.
Kwa sisi hapa tulifanya tu utafiti kidogo, japokuwa tunahitaji pia bado msaada na kwa watu ambao wamesoma food science na vitu vingine vingine ambao wanaweza kutushauri, lakini sisi tuliangalia kwamba kuna namna ambayo unaweza kutumia.
Mm.
Kuna mmea mmoja unaitwa mlonga, mlonga
Mm. Mlonga mlonge.
mlonge, yes, mimi ni mlonge. Kwa ule pale mmea wa mlonge kuna zile mbegu zake zile, unaweza ukazikausha vizuri, ukazisaga, ukachanganya na mchanganyiko wa limao, ile pale inaweza kuongeza juisi ya mua inaweza ikakaa hata miezi 5 mpaka 6.
Yeah. Oh.
Lakini pia kitu kingine, hiyo tunasema kwamba ni natural preservative, ni vile viongeza muda vya kiasili, lakini pia kuna viongeza muda vya kikemikali.
Mm.
Kwa wataalamu wenyewe wanasema kwamba ni sodium benzoate, lakini hiyo ya kikemikali sio kwamba inaruhusiwa sana, kwa sababu pia ni kemikali, lakini bora utumie kitu chenye uasili, kwamba kitaongeza pia muda wa ile juisi ya mua, lakini pia kitakuimpact wewe vizuri, kwa sababu unapotumia limao, unapotumia tangawizi, ni vile viungo ambavyo vinakuwa vina manufaa kwenye mwili wa mwanadamu.
Mm. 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 Sana.
Kwa hiyo tulifanikiwa kuwa mshindi wa tatu kwa ile mwaka 2021.
Mm. Hongera sana.
Nashukuru tulifanikiwa kupewa mtaji kama milioni 1, lakini ni pesa ambayo ilitumika tu kufanya market research, kwa sababu sisi tunahitaji mashine za kukamua mua, tunahitaji mafriji, na lazima tu tuna mtaalamu ambaye atatushauri kwamba mchanganyiko wa juisi ya mua inabidi uendane sawa na kiasi ambacho labda cha juisi ya labda ya passion ambayo unaweka ili visiweze kuchanganyana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kama sijasoma food science, kwa hiyo sijui chochote kuhusu na food science.
Mm.
Kwa lazima niwe na mtu ambaye amesoma microbiology, amesoma food science ambao anaweza tukafanya nao kazi.
Mm.
Kwa hiyo kwa mwisho wa siku bado nahangaika kutafuta sponsors ambao naweza nikaifikia hiyo project yangu kuweza kuifanya.
Mm.
Kwa hiyo kitu kingine pia tunasema pia kwa watu ambao wana vitu vyenye ubunifu na uvumbuzi, najua viko vitu vingi sana, sema tu ni vile namna ambavyo ya kusikika.
Sana. Mm.
Lakini hapo serikali pia inajitahidi kiukweli, kuna miradi kama ya COSTECH wanajitahidi kutengeneza miradi ambayo wanakusanya zile idea bunifu kwa watu tofauti tofauti na wanajaribu kuwafanyaje Kuwapa mitaji kuweza kufanya vitu tofauti tofauti.
Mm.
Kwa watu ambao wana mawazo, dunia sasa hizi inaelekea katika upande ambao watu wengi sana inabidi waje na vitu innovative, vitu vingine vipya ambavyo vitatatua matatizo. Sio kila kitu ambacho kimeshafanyika. Kwa watu najua watu wengi wana ubunifu. Sio lazima tu ubunifu katika sekta ya kilimo au labda sekta ya chakula. Kuna ambao wanaweza kuwa na ubunifu kwenye sekta ya mechanic, watu ambao wana vipaji, labda wanataka watengeneze mashine za kukamua juisi ya mua, kuna ambao wanatengeneza mashine za kukoboa na kusaga mahindi. Kwa hiyo vile vile vitu vyote ni ule ubunifu ambao mtu anakuwa nao. Sema sasa ndio tunakosa kitu kubwa, mitaji.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikawahamasisha pia watu kwa namna moja ama nyingine, kama mtu una kipaji kifanyie kazi, tafuta, yani speak to the right person. Ongea na yule mtu sahihi ambaye unafikiri kwamba anaweza akafanyaje, akakufikisha kuweza kuifikia dream yako. Naweza nikasema kitu kama hicho.
Sawa.
Ndio.
Asante tena tena na hongera sana.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Chukua maua yako mapema tu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Ni imani yangu kubwa sana kwamba kupitia episode yetu hii ya leo kuna kitu kikubwa sana umeongezeka, umehamasika, lakini pia kama wewe ni msomi wa kitu fulani, umegraduate katika kozi fulani, nenda huko kajichanganye, kajiajiri, kajichanganye na vitu ambavyo hata kama wewe haujavisomea.
Ndio.
Lakini pia kama wewe ni mkulima, unafanya kilimo, penda kujiimprove kila siku, penda kujifunza kitu kipya kuhusiana na kilimo kila siku, penda kujua ni namna gani unaweza ukaboresha sekta yako ambayo wewe upo. Na pia vijana, tusiogope kuingia katika kilimo.
Kweli.
Kilimo sio lazima uende shambani ukashike jembe. Kama tulivyoweza kusikia hapa kutoka kwa Leornard, kilimo ni sekta pana sana, ambapo hata na mimi mwenyewe nimekuwa surprised sana leo kwamba tunapoongelea zile 80% tunaongelea hadi watengeneza mikate, tunaongelea hadi uwezekano wa wewe kama kijana ambaye haulimi, una uwezekano wa kwenda kuuzia mazao ya kilimo nje ya nchi, ni kwa kupackage, kuweza kujifunza vitu vipya na kuweza kufanya kitu kwa usahihi sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
So tafadhali usisahau ku like, kushare na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Tuelezeni kitu gani ambacho umekipata sana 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 kupitia episode yetu ya leo. Tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Judith Isack.
Asante sana.
Asante.